Fijo. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Balozi Asha Rose Migiro, lakini tambua uwepo wa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, lakini pia mgombea wa jimbo la Uyole huku Mbeya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya akiwakilishwa na mneki wa mkoa wa Mbeya ndugu yetu Mwaselela, viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali wa chama na jumuiya zake katika ngazi za taifa, mkoa, wilaya na hapa tulipo, wagombea wetu wa ubunge ndugu Anton Mwantona na ndugu Lutengano, kijana wa nguvu, mgombea wa jimbo la Busekelo. Kitambue uwepo wa viongozi wa dini, wazee wetu wa wilaya ya Rungwe pamoja na machifu wenzangu mliopo nasi hapa, ndugu wana CCM, wana Rungwe na wananchi kwa ujumla. Lakini tambue pia uwepo wa wanahabari, vikundi vya burudani pia. CCM oye! Rungwe oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani, niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kufika Rungwe kwa mara nyingine tena, lakini leo kwa kazi maalum ya kuomba kura. Wana Rungwe, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Lakini jengine ni washukuru wananchi wa Rungwe kwa kutoka kwa wingi namna hii kuja kusikiliza yale yaliyoko katika Chama cha Mapinduzi tuliyoyatekeleza miaka mitano iliyopita, lakini na tutakayoyafanya miaka mitano ijayo. Lakini katika mkusanyiko huu ni kusikiliza yale yanayowatanza ambayo yanazuia maendeleo yenu kama yalivyosemwa na wabunge hapa, lakini kupata majawabu ya hayo. Kwa Wanarungwe na washukuru kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Jana niliona mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu yetu Kenani akihojiwa na waandishi wa habari wakimwambia Chama cha Mapinduzi mnasafirisha watu, ndio mikutano yenu inajaa, na nikasikia anajibu hilo. Kwa kweli lazima tutoe watu. Huwezi kutegemea mtu anatoka kilomita nyingi huko 90, 100 ndani ya Rungwe atembee kwa mguu afike hapa. Kwa lazima tuwasaidie usafiri kufika hapa. Hiyo ni hakika. Lakini hatutoi wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine, tunatoa ndani ya wilaya hiyo hiyo. Na ndio maana mnaona magari yetu hapo ya kuwabeba na kuwarudisha. Kama wana imani ya kuja kusikiliza, lazima tuwape imani ya kuwasogeza kuja kusikiliza. Kwa hiyo hiyo sio shida wala sio aibu kwa chama kusafirisha wanachama wake kuja kusikiliza ilani ya chama inasemaje, lakini yale tuliyowatendea pia. Kwa wananchi na washukuru kwamba mmekuja kwa wingi. Tunajua kipindi hiki mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza na kutoa nguvu kwa chama chenu na kusema kwamba tuko tayari kuheshimisha chama chetu. Mimi nawashukuru sana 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 sana. Lakini jengine ni washukuru vikundi vyote vya burudani ambao wako hapa na wote wanaotusaidia katika kampeni hizi, pamoja na waandishi wa habari ambao wanatoa taarifa hizi na zile kila siku kampeni zinavyokwenda. Tunawashukuru wote kwa ujumla wenu, asanteni sana. Nimesema nimefurahi kurudi tena hapa Rungwe kwa mara nyingine na kuona jinsi Rungwe kama wilaya inavyosonga mbele. Sasa nataka niseme wabunge wenu lakini na Profesa Kabudi wamesema yale makubwa na mazuri ambayo yamefanywa ndani ya wilaya ya Rungwe kwenye sekta za miundombinu, elimu, maji, afya, umeme, yote yamesemwa. Ahadi yetu kama alivyosema Dr. Tulia kwamba lengo letu ni kukamilisha yote ambayo yanamgusa mwananchi, yanamgusa Mwanarungwe, yanamgusa Mtanzania. Lengo ni kuyakamilisha yote. Lakini Profesa Kabudi amesema vizuri, sera yetu ni maendeleo vijijini. Tunaangalia vijijini wamefikia wapi, hakuna nini, tupelekeni nini. Tumefanya tathmini, kuna shida ya maji vijijini, maji yanakuja vijijini. Kama hayajafika, kuna miradi maeneo hayo yatakayoleta vijijini. Lakini umeme unahitajika vijijini. Tumemaliza vijiji, tunakwenda vitongoji, ili kila Mtanzania, kila Mwanarungwe afikiwe na umeme. Vituo vya afya, mashule ni kule vijijini, na shule zinazojengwa vijijini ni shule nzuri sana. Nimetoka maeneo mengine, wanasema sisi vijijini tuna shule za ghorofa. Kwa hiyo hayo ni maendeleo vijijini, na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Tunafanya kazi kuangalia utu wa mtu, utu wa Mtanzania, ili tusonge mbele, iwe vijijini iwe mjini. Lengo letu ni kupeleka maendeleo kwa Watanzania. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nijielekeze kwenye hoja zilizotolewa hapa. Baada ya ahadi kwamba yale yote yanayohitajika vijijini tutafanyia kazi, na baada ya miaka 5 kama mimi sikumaliza, watakao kuja nyuma yangu watakuja kuyafanyia kazi. Lengo ni Tanzania yote istawi, ing'are na iwe Tanzania ya maendeleo. Sasa nijielekeze kwenye hoja za chai na parachichi. Nikianza na hoja ya chai, najua kwenye chai kuna mtu anaitwa Watco na kuna mtu anaitwa Mohammed Enterprises. Ndugu zangu, mashamba haya tuliyatoa tukiamini kwamba sekta binafsi tutafanya nayo kazi kwa ajili ya maendeleo ya watu, na ndivyo inavyotokea. Maeneo mengi serikali tumeamua kufanya kazi na sekta binafsi, na kwa pamoja tunasaidiana kuleta maendeleo ya watu. Kwa maana hiyo, serikali tuliweka mazingira mazuri ya uwekezaji, sheria, sera na mambo mengine, mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini pia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Na ndio maana tunapeleka umeme, tunajenga mabarabara, tunapeleka maji, ili sekta binafsi ikiingia maeneo kufanya kazi, hizi shida ziwe hazipo. Pamoja na kusaidia wananchi, lakini kujenga mazingira sekta binafsi ifanye kazi vizuri. Sasa tulikubaliana na wenzetu hawa Wetco na Mohammed Enterprises kuwapa mashamba na waweke viwanda ili chai hii iongezwe thamani kabla ya kusafirishwa. Lakini inavyoonekana kwamba hii kazi sasa imewashinda. Kinachofanyika serikalini, serikali tumeunda timu ambayo inafanya tathmini ya mashamba na viwanda. Lengo letu ni serikali kuyachukua mashamba yale pamoja na viwanda na kumilikisha kwa vyama vya ushirika chini ya uongozi wa serikali. Chini ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo huko ndiko tunakoendea. Lakini la pili, tunajua kwamba watu hawa wana madeni kwa wafanyakazi wao wa viwanda, lakini pia kwa wakulima tunajua. Nataka niwaambie, tumewaelekeza waanze kulipa madeni ya watu, na tumewajengea mazingira mazuri na mabenki wapate mikopo ili waanze kulipa madeni ya watu. Kwa tunakwenda kusimamia, lazima madeni yalipwe, madeni ya wakulima, lakini pia madeni ya wafanyakazi wa viwanda lazima yalipwe kabla serikali haijachukua mashamba na kuwamilikisha wanaushirika. Kwa nataka niwaahidi, si muda mrefu madeni yatakuja kulipwa. Kwa upande wa parachichi, kwanza ni washukuru wakulima wa Mbeya, Njombe, Iringa kwa uzalishaji mzuri wa parachichi. Parachichi yetu imepata soko duniani. Nadhani sisi ni watatu Ukiacha Afrika Kusini, Kenya na sisi ni watatu kwa ukanda huu wa Afrika kwa kuzalisha parachichi nzuri zinazokwenda kwenye masoko. Lakini kama mnavyojua biashara bei inapanda na kushuka, na kwenye chai ni hivyo hivyo. Soko la dunia limepanda halafu likashuka, na ndio maana wawekezaji hawa wakashindwa kuendeleza. Lakini sisi kama serikali, kama soko ni zuri, kama soko ni baya, wajibu wetu kukamata wakulima wetu, na ndicho tutachokwenda kufanya. Sasa kwa upande wa parachichi, mbali ya Afrika nchi tatu hizi kuzalisha kwa wingi, duniani maeneo mengine ya bara la Asia na kwengine wanazalisha parachichi, na kwa bahati mbaya zinazaliwa wakati mmoja, na ndio maana bei inashuka na wanunuaji wanakuwa na uwanja mpana wa kuchagua. Tunachokwenda kukifanya, hatua tunazochukua, tunakuja kujenga vituo 50 vya kuhifadhia parachichi, viwili vitakuwa hapa Rungwe, vituo ambavyo vitakuwa na baridi ya kuhifadhia parachichi na mazao mengine ya mboga mboga, ili tuvute muda. Wakati wa mataifa mengine yamezalisha parachichi na zinanunuliwa duniani, za kwetu zivute muda. Na tunatarajia vituo tutakavyovijenga vitaweza kuhifadhi parachichi zetu kwa miezi 3 ili soko lipande kule duniani. Kwa hiyo hilo ni moja. Wakulima wanaushirika na wengine watauza kwenye vituo, tutazikusanya, tutaziweka vizuri, tutazihifadhi kusubiri soko lipande bei. Lakini jengine katika parachichi, nilisema wakati nafungua kampeni, tuna lengo la kuweka kongani za viwanda kwenye mawilaya. Kwa upande wa Rungwe huku tutakuja kuweka viwanda chini ya vijana kwenye mpangilio ule wa BBT, jenga kesho iliyo bora. Tutawajengea vijana viwanda vidogodogo vya kuongeza thamani zao la parachichi. Kwa zile zinazoharibika zenye dosari ambazo hatutoweza kuziweka, tutazalisha vitu vingine, mafuta, vyakula vya wanyama na mambo mengine kutokana na parachichi. Kwa tutakuja kuweka viwanda, vijana wetu waweze kuzifanyia kazi, kuziongeza thamani parachichi ili kutoa mazao mengine. Lakini katika parachichi tumeamua sasa, kwa sababu tumeamua kutoa miche bure milioni 1 kwa wakulima wa parachichi na wale wapya wanaoingia kwenye kilimo, tumeamua kuajiri pia maafisa ugani maalum kwa ajili ya zao la parachichi, na hawa watawekwa kwenye maeneo ambayo yanalimwa parachichi, wawaeleze jinsi ya kwanza kupima udongo, kwa sababu ili upate mazao mazuri, iwe mtu iwe mazao ya kilimo, mtu ukitaka kujifungua watoto wazuri lazima uwe na afya nzuri, ndio watoto watatoka wazuri. Kwa hiyo na udongo vile vile, ukitaka utoe mazao mazuri lazima upime afya yake na ujue unahitaji kitu gani. Kwa maafisa ugani hawa watapima udongo, wajue hali ya udongo, lakini pia kutoa huduma za ugani, pembejeo, mbolea na huduma nyingine kwa wakulima. Tutaajiri maafisa ugani maalum. Katika hatua nyingine, ruzuku itaendelea kwenye zao la parachichi kwa mbolea na dawa ya kupulizia ile nini mnaita copper sulfate, si ndio, ambayo mnapulizia kwenye parachichi, itatolewa na serikali bure. Tayari tulishanunua dawa hii ya shilingi bilioni 2 ambayo tutaanza nayo na tutaangalia mahitaji ya wakulima ili kulikuza zao la parachichi zije vizuri, tuweze kuzihifadhi na tuende kwenye soko tukiwa tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio kwa upande wa zao la parachichi. Mambo mengine ndugu zangu yote yamesemwa hapa. Waheshimiwa wagombea ubunge wa maeneo yenu tutawakabidhi hapa leo ilani. Tuliwakabidhi jana ilani za uchaguzi, lakini kuna vitabu vidogo vya ilani vinavyohusu mkoa wenu, vyote wanavyo. Watapita kwenye maeneo yenu waseme kila eneo serikali imejipanga kufanya nini, ilifanya nini na inajipanga kufanya kitu gani, lakini pia kusikiliza changamoto za wananchi wa eneo hilo au za wananchi wa majimbo yao, ili watakapokuja bungeni waweze kuwasilisha changamoto zile na serikali ifanyie kazi changamoto wabunge wenu watakao kuja nazo. Sasa baada ya kusema hayo, sasa nifanye kazi iliyonisimamisha hapa, nayo ni kuomba kura. Niombe kura kwa mihimili mitatu kama alivyosema walionitangulia, nao ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mimi ninayezungumza hapa, lakini kugombea kwa wagombea wa ubunge, wabunge wenu wawili, ndugu Mwantona na ndugu Lutengano, lakini pia kwa madiwani wetu ambao wanakuja hapa, tawaona wanajipanga, kina mama na t-shirt zao nyeupe. Hawa ni wa maeneo na viti maalumu, lakini na kina baba wa makata yao wamevaa green guard ya kijani, wamevaa green uniform yetu. Kwa hiyo hao ndio madiwani ambao ndio bunge lenu dogo takalopokea fedha kutoka serikalini na kupanga mipango ya maendeleo kwenye maeneo yenu. Hawa ndio madiwani wao. Nataka niwaambie ndugu zangu, madiwani hawa kazi yao wanayofanya ni kama bunge lile kubwa, ni kusikiliza hoja za wananchi, kupanga bajeti, kupokea fedha kutoka serikalini na halmashauri, na kupanga wapi fedha zifanye mradi gani kama ilivyo kwenye ilani. Ndiyo kazi yao. Lakini pia kufanya maamuzi ya mikopo inayotolewa na halmashauri. Hasa kuna kipindi huko madiwani walikuwa wanafanya sivyo ndivyo, lakini tumenyooshana sasa. Madiwani hawa wako tayari kuitumikia wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo niombe sasa kura kwa mafiga matatu: Rais wa Jamhuri ya Muungano, wabunge wetu, lakini na madiwani wetu. Sasa nifanye kukabidhi tena ilani kwa wabunge wetu mbele yenu, ili muone kwamba tumewakabidhi ilani na waje kuisemea au kuinadi kwenu. Waheshimiwa madiwani, kila mtu ana ilani yake mkononi. Naomba tunyanyue ilani zetu kwa wananchi.
Madiwani, wekeni ilani zenu juu, nyanyua juu kabisa.